Leo nataka nikupe ofa. Leo taja mchezaji wako nataka nikupe kibwagizo wewe.
Kibwagizo leo natamani kiende kwa
Umeme kazungumza kwa nataka kibwagizo cha Ahoua.
Hebu achana naye yule.
Chawa. Ah, kimataifa, kimataifa. Kimataifa super duper producer.
Cha Gattuso anataka.
Gattuso. Aha, huyu jamaa alikuwa na viatu vya ajabu.
Haya bwana.
Twende Chisano.
Ya bwana, tumzungumzie Gennaro Gattuso, miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kusifika sana kwa kupewa. Hapa alikuja Tanzania mchezaji mmoja anaitwa Yannick Bangala, akampa AKA mzee wa kazi chafu. Sasa kwa mchezaji mmoja anaitwa Gennaro Gattuso. Na leo nitakupa simulizi ya wachezaji watatu ambao walifuata nyayo za Gennaro Gattuso wakampa wakati mgumu sana Cristiano Ronaldo alipokutana nao. Namba moja, huyo mwenyewe Gennaro Gattuso. Nikurudishe nyuma mpaka mwaka 2008. Mwaka 2007 msimu wa Champions League, Manchester United alikutana na AC Milan. Na United mechi ya kwanza wakatoka 3-2, wakafungwa 3-2 na AC Milan. Waliporudi mechi ya marejeano Old Trafford, United akakanyagwa gongo 3-0. Mtu alomfanya asifanye chochote Cristiano Ronaldo uwanjani alikuwa ni Gennaro Gattuso, na alikuwa anacheza kama kiungo mkabaji. Na mchezaji mwingine ambaye alifuata nyayo za Gennaro Gattuso ni Mario Balotelli. Huyu bwana akiwa na Inter Milan alikutana na Manchester United. Sasa Cristiano unajua ni miongoni mwa wachezaji ambao wakati wanachipukia walikuwa ni watu ambao wanatengeneza mazingira kumshawishi refa kwa kujiangusha. Sasa Mario Balotelli miongoni mwa kazi ambao alikuwa nayo ni kutembea na Cristiano muda wote. Na unaweza ukajiuliza imekuwaje ni Balotelli. Balotelli ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na sifa za kiutukutu kama alivyo Gennaro Gattuso. Gennaro Gattuso ni wachezaji ambao wanatajwa kutokea Italia. Shughuli ikiwa ngumu, mchezaji akiwa mbishi, basi mkabidhi hiyo kazi Gennaro Gattuso. Mchezaji mwingine ambaye amempa wakati mgumu sana Cristiano Ronaldo anaitwa Daniel Alves. Licha ya nyakati nzuri ambazo Ronaldo alikuwa nazo Real Madrid, lakini Daniel Alves ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanamfanya Cristiano Ronaldo awe na wakati mgumu. Na miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa Cristiano zilimfanya akahama pembeni akarudi kucheza kama mshambuliaji wa kati ni mabadiliko alikuwa anakabiliana nayo kutoka kwa wachezaji wa pembeni. Kwa kukutana na vitasa. Na ukirudi miaka mingi nyuma, kwa nini tumemweka Gennaro Gattuso leo? Ukiacha kwamba Umeme anapenda kucheza namba anaocheza Gattuso, ingawa yeye sasa kiwango cha Gattuso hana. Lakini Gennaro Gattuso ni mchezaji ambaye anatajwa kama mchezaji wa bishi. Ana tukio moja la utata aliwahi kumtemea mate kocha wa Tottenham Hotspur kwenye mechi ile walikutana AC Milan na Tottenham San Siro. Sasa unajua kuna muda huwa kinawaka hadi benchi la ufundi wanaingilia. Sasa kwa mkasa wakamkutanisha kocha wa Spurs na Gennaro Gattuso. Kwenye mabishano yale kocha akala kwanza kozi alafu Gattuso akamsukuma. Sasa unajua faida ya kipindi kile tulikuwa hatuna VAR. Lakini kwa wakati ule Gattuso tungekuwa na VAR maana yake naye angeweza kupewa kadi nyekundu. Na hapa kibongobongo wachezaji wenye sifa za Gennaro Gattuso aliwahi kupita Yanga mchezaji mmoja kwa anaitwa Mbuyu Twite. Anakuwa kiraka lakini pia tabia za kibishi.
Sawa.